Zikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika knockout stage za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nazungumzia hatua hiyo ya robo finali ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika, lakini kumekuwa na hali ya taharuki kwelikweli, hususan klabu ya Yanga bado inajitafuta kwelikweli kupata mchezaji au mshambuliaji ambaye atakuwa ni solution solver kwa upande wa eneo la ushambuliaji, ambapo kimsingi moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ni kuhusiana na namna ambavyo striking position na maeneo la kumalizia kwa maana ya finishing position si nzuri sana kwa upande wa Young Africans. Sasa hapa tupo na mchambuzi hodari kabisa wa kimichezo nchini, namzungumzia Hans Rafael. Yeye ametanabaisha na kuweka wazi kabisa kwamba kama ikitokea Gamondi akampa nafasi Guede, Joseph Guede, basi kuna uwezekano mkubwa Young Africans kuibuka na matokeo mazuri kuliko kuwapa nafasi wachezaji wengine kama kina Mzize ama Kennedy Musonda. Hali bado itaonekana kuwa ni changamoto na ni changamoto kwelikweli, na pasi na shaka Hans Rafael pia anazungumzia juu ya historia aliyokuwa nayo mchezaji huyo ambaye alikipiga pale FAR Rabat ya nchini Morocco, alicheza pia FUS Rabat ya nchini Morocco, alikipiga pia USM Alger na Esperance de Tunis. Ni vilabu baadhi ambavyo Joseph Guede alicheza, na pasi na shaka alicheza katika performance ya hali ya juu kwelikweli. Lakini hapana shaka pia katika upande wa Simba Sports Club ambao pia nao wanakwenda kuumana uso kwa uso na kama sio bako kwa bako na Ahli Football Club katika hatua hii pale Benjamin Mkapa Ijumaa ya wiki hii. Hapana shaka eneo la striking, maana eneo la umaliziaji yupo Pa Omar Jobe, ambapo kimsingi ni mchezaji ambaye hajaonyesha bado makali yake, lakini watu wengi na matumaini makubwa kupitia yeye. Wanasema kwamba ni swala la muda tu Pa Omar Jobe kuthibitisha ubora aliokuwa nao katika michuano ya kimataifa, kwani ana uzoefu na amekwishawahi kucheza katika vilabu vikubwa barani Afrika na uwezo wake ni mkubwa kwelikweli. Na this time around Hans Rafael pia anazungumza juu ya namba ama takwimu alizokuwa nazo Pa Omar Jobe kabla ya kujiunga na Simba Sports Club. Hapana shaka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika ligi ya pale Ghana, akiongoza kwa kufunga magoli, kwa kutupia magoli mengi kabisa. Na ni baadhi ya vitu ambavyo Hans Rafael amevitanabaisha, ameviweka wazi, lakini kikubwa zaidi ni juu ya mustakabali wa eneo la finishing kwa upande wa Young Africans, eneo hilo ambalo linamtegemea zaidi Guede Joseph afanye vizuri, lakini amekuwa katika nyakati ambazo si nyakati bora sana, si nyakati nzuri. Ukiangalia nafasi ambazo zinatengenezwa na wachezaji wa timu hiyo, nazungumzia kina Pacome Zouzoua, lakini pia Stephane Aziz Ki akijaribu kutengeneza nafasi nyingi, Max Nzengeli pia naye akijitahidi kupambana kutengeneza nafasi nyingi, lakini unakuta idadi kubwa ya magoli yanayofungwa na klabu hiyo basi ni wanaofunga ni washambuliaji pekee, viungo washambuliaji pekee na si striker kama ambavyo wengi walitegemea ujio wa Joseph.